Kipande cha clip kinarushwa kwenye mitandao, shekhe mmoja wa Kimombasa katika kwa kumdhania kheri, katika kutafuta kheri na yeye na baraka, lakini katika milango isiyokuwa yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Huu ni ukumbusho kwa ndugu zetu watakaokuwafikiwa insha Allahu taala kufunga mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufunga na atutakabalie saumu zetu. Wengi katika sisi twasahau, hasa wakati wa kufungua mwadhini, kuwa kuna dua kabla hujafungua na kuna dua baada ya kufungua na kuna kuujibu ule mwadhini. Yatakiwa ikiwa umejiandaa wakati wa kufungua mwadhini, usidharau. Mkiwa mwafungua kwa jumla, tukua angalia ile tende ambayo kwamba ni mzuri, kiwa mafuturu kwa tende, ikiwa si hamfuturu kwa tende, kile chakula ukiona ni kizuri, tukua umpe mwendani wako mkononi, itakuwa wewe umepata thawabu ya kumfungulisha yeye mwadhini, na yeye atukue akupe wewe, na huyu atukue ampe huyu, sio ujikusanyie wewe kila kitu. Baada ya kuwa mumekaa wahisi hivi sasa kuadhiniwa, ni sunna useme maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, hakuna Muislamu yoyote atakayesema wakati wa kufungua mwadhini maneno kama haya ila hufutiwa dhambi zake zote. Hayo maneno ni maneno gani? Sikiliza kwa makini na wewe uweze kuyafuatilia. Maneno yenyewe ni haya mafupi: ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azim illa al-azim. Maneno mafupi, maneno matamu, maneno mazuri, laini katika ulimi, makubwa katika mezani. Ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azim illa al-azim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kisha akatwambia, allimuha aqibakum, wafundisheni watakaokuja baada yenu, wafundisheni maana yake watoto wenu, wafundisheni wafanyikazi wenu, wafundisheni watoto wenu. Fa innaha kalimatun yuhibbuha Allah, Hichi ni kilma Mwenyezi Mungu akipenda. Usiwe na haraka kula, kuwa na haraka kufutiwa madhambi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba Muislamu hujibiwa dua yake wakati akifungua mwadhini, na hakuna dua nzuri kama kufutiwa madhambi yako. Kwa hiyo wewe ndugu yangu Muislamu, hakikisha usifungue mwadhini ila umeileta dua kama hini. Mwenyezi Mungu atutakabalie, atufutie madhambi yetu na atujalie haya tuyafanyayo yawe katika hasanati yetu, na kila ule aloshiriki katika kuboresha, kuwezesha kurushwa masala kama haya, Mwenyezi Mungu amtakabalie, ampe mahitaji yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na watamania Ramadhani njema.
Anaeneza dua kwamba mtu aisome hiyo dua kabla ya kufuturu. Ya adhim ya adhim anta ilahi la ilaha ghairuka ighfir li adh-dhanba al-azim innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azima illa al-azim. Kwamba hii dua tutakikana tuisome kabla ya kufuturu, kabla ya kufungua. Kuna kheri kubwa ndani yake, utasamehewa madhambi. Na ukiyasema haya maneno kabla ya kufuturu, wewe mfungaji utasamehewa madhambi na utatoka kuyaacha madhambi yako, uwe kama ile siku uliozaliwa na mama yako. Illa kharaja min dhunubihi kayaumin waladathu ummuhu, isipokuwa atayatoka na atajinasua, atajivua kutokamana na madhambi yake, awe kama ile siku aliyozaliwa na mama yake, na amezaliwa hana dhambi. Kwa kusema tu haya maneno, ya adhim ya adhim anta ilahi la ilaha ghairuka ighfir li adh-dhanba al-azim fa innahu la yaghfiru adh-dhanba al-azima illa al-azim.
Hii imekuja kama vile hadith ameitaja Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwa mujibu wa yaliyopokelewa, na ameyataja Al-Hafidh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, Imam Jalaluddin As-Suyuti kwenye kitabu chake Jam'ul Jawami' kinachoitwa Jam'ul Jawami' au maarufu Al-Jami' Al-Kabir. Ameitaja hii hadithi kutoka kwa Anas, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu aseme kabla ya kufungua haya maneno ya adhimu ya adhimu anta ilahi mpaka mwisho wake. Lakini hadithi hii haikusihi kutokamana na vipengele na vidhibiti vya kupokelewa na kukubaliwa kwa hadithi. Kwa hiyo ni hadithun dhaifun, ni hadithun dhaifun la yu'malu bihi, haifanyiwi kazi. Dhaifun bimarra, fihi majahil, ndani yake hii hadithi kwenye isnadi wako watu wasiojulikana, na wakipatikana watu wasiojulikana katika isnadi hupelekea hilo kudhoofu kwa hadithi. Kwa hiyo ni hadithun la yasih, haisihi kunasibishwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ni bid'a kuyasema haya maneno ambayo hayakuthibiti wakati wa kufuturu, yaliyokuja ambayo wameyasahihisha ahlul ilm, dhahaba adh-dhama wabtallati al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Lakini haya ya adhim ya adhim ambayo ni maneno mutadawala, watu wanayapokea huyu kutoka kwa huyu, wanasambaziana, hayakusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.